Kijana wa Kakamega,
Yesu Mwashumbe.
Habari ya asubuhi.
karibu katika Penzi Mita baba.
Asante, nimekaribia kabisa.
Habari ya asubuhi.
Mimi niko mzima kabisa.
Unatoka eneo gani la Kakamega? 95.5 wanasikiliza.
Mimi natoka Kakamega side za Webuye.
Ndio.
Mahali panaitwa Lwandeti.
Oh, Lwandeti.
Lwandeti.
Ya.
Unasema mrembo wako, kipenzi chako cha moyo wako ambaye umekaa naye kwa miezi 8, siku hizi hashiki simu zako.
Nimekaa naye kwa miezi 8 lakini amebadilika zaidi.
Amebadilika zaidi.
Ya.
Mapenzi yalipokuwa yanaanza pale yalikuwa yamenoga.
Huyu mtoto mapenzi ilikuja ikashika. Hata nikajua nikaamini kabisa tunaweza oana na yeye, lakini sijui ni nini ilikuwa mbaya, sijaelewa kabisa na yeye.
Kwani mtoto mwenyewe ana miaka mingapi mpaka ukafikiria unaweza kumwoa?
Ako na 20 years.
20 years. Na wewe?
Mimi niko na 25.
25 years. Mulikutania wapi Webuye?
Tulikutania FB.
FB pale.
Mimi nilimpata.
Ndio.
Alafu nikaingia DM yake hapo tu.
Ndio.
Nikamchatisha, akareply. Sasa nikamwambia umenipendeza, akasema asante. Hapo tu nikamwomba namba.
Namba akakupatia.
Alafu akanipatia namba yake.
Mkaongea kwa simu, WhatsApp na kadhalika, mapicha, mavideo, nini na nini na nini na nini na nini. Mwisho mlikutana?
Alafu sasa tukaongea ne weekend yenye ilikuja, ilifika. Nikamwambia, nikamuuliza, akasema tunaweza meet.
Mlimeet?
Alafu akakuja.
Okay, mlimeet.
Ya, alikuja penye huwa anakaa, penye huwa anafanya kazi huko Nyeri.
Kwa hivyo yeye alikuwa yuko wapi?
Oh, alikuja Nyeri?
Niko Nyeri, pia yeye ako Nyeri.
Kwa hivyo nyote mko Nyeri. Nyote wawili mko Nyeri.
Wote tuko Nyeri.
Kwa hivyo akakuja katika sehemu yako pale ambapo unafanya kazi.
Yeah.
Kwani unafanya kazi gani bro?
Mimi nafanya kazi ya najiunga tu boma tu ya mtu.
Kwa hivyo wewe ni mchungaji, wewe ni shamba boy katika boma ya mtu Nyeri.
Yeah.
Akakuja katika boma.
Yeah, akakuja.
So yeye alikuwa ni msichana wa Nyeri ama yeye ni msichana wa Western, alitoka Western kuja kwako?
Sasa yeye ni msichana wa Western. Lakini pia yeye anafanya kazi Nyeri tu.
Oh, yeye anafanya kazi gani?
Ya nyumba.
Ya nyumba. So ilifika Sunday, siku ya off day, ndio akakuja kwako.
Ndio akakuja sasa.
Na pale katika boma lako unapochunga boma, wenye boma wanaishi hapo ama wenye boma wamekuachia tu boma?
Wenye boma hawako.
Wamekuachia boma uchunge.
Kwa hivyo uko peke yako unatamalaki vile unavyotaka.
Niko peke yangu tu.
Sasa
Unaishi katika main house ama kuna kanyumba kako kako kando pale vile?
Niko na nyumba yangu tu kando.
Uko na kanyumba kako kando eh? Basi umetulia Sunday pale ukasikia geti imebishwa.
Nikasikia anagonga geti.
Ukando.
Alinisikia ameshuka kwa gari. Mimi nikamwendea kwa barabara kumchukua.
Okay. I hope ulimwambia kwamba wewe pale nyumbani ni mchungaji eh?
Nilikuwa nimemweleza, alikuwa amejua.
Au kumwambia kwamba boma ni lako
Hapana.
ama la wazazi wako?
Manake angeshangaa sana ni kwako, lakini main house hauingii, unaingia katika servant quarter.
Hiyo Alijua kwa sababu tunatoka wote site moja.
Okay. So akaingia ndani pale.
Tukaingia.
Alafu
Hapo nilikuwa nimempikia chai kwa sababu ilikuwa asubuhi saa 3. Akakunywa chai hapo na mkate.
Ndio.
Alafu na mayai mbili tu hapo.
Mayai ya kienyeji ama mayai ya broiler?
Ile ya kawaida hii.
Ya kienyeji.
Ya broiler hiyo.
Broiler.
Ya broiler.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa fry ama ilikuwa chemsha?
Ilikuwa fry.
Fry, ukamfurahia pale.
Ngapi?
Mawili.
Kwa mbili.
Mayai mbili eh.
Basi mkakula, mkakunywa chai. Baada ya chai?
Tukakunywa chai, tukakaa. Nilikuwa nimeweka muziki wangu hapo tu, tunasikiza polepole.
Okay, una kasabufa pale nyumbani eh?
Mkawa mnasikiza polepole. Ngoma gani hizo zinacheza?
Tunasikiza pale. Tulikuwa tunasikiza ngoma zile za Diamond.
Za Diamond.
Za Diamond. Gani sana sana ni gani ambao ulianza nayo?
Hata siwezi kukumbuka kwa sababu imekaa muda.
Ah, sawa.
Bas. Okay, chai, mkate, mayai mbili, Diamond yuko pale kwa kando anapiga pole pole. Ehe.
Alafu
Alafu mtoto mwenyewe akaniita, sikukuwa nimekaa karibu hapo, akaniita. Nikakuja hapo tu mambo ikaanza kuharibika. Kubla sakalama ikakuja ikafanyika tu hapo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unasema kwamba mtoto alikuwa ameketi kwa kiti ama ameketi pale chitandani?
Alikuwa kwa kitanda.
O chitandani.
Hauna kiti kwa hiyo nyumba?
Niko na kiti lakini yeye alikuja alisema amechoka, yeye naye akapita direct hadi kwa kitanda.
Na kwani chai, mayai na mkate pia alinywa akiwa kitandani?
Alikuwa ameketi tu pale, nyumba ni single room.
Alikuwa na haraka lakini ni sawa.
Oh, ni single room. So alikuwa yeye amekaa tu pale kitandani, eh? Inarahisisha kazi yako. Aha.
Ukaitwa hapo.
Akaniita.
Mwenyewe ndo alimuita.
Ah, alafu basi kubla haza klama.
Ya ilifanyika.
Apparatus
No.
Nil by mouth.
nail by mouth kama kawaida.
This is Kakamega. This is Western. This is Western.
Chapter ngapi za katiba?
Ilikuwa chapter 2.
Chapter 2 za katiba.
Chapter 2.
Muda gani?
Muda ilikuwa kama 45 hapo.
45 chapter 2.
45 minutes.
Chapter 2, eh? Oh, 45 divided by 2, that is 22 and a half, 22.
Ah, no.
Kulikuwa na break?
No, chapter 1 inaweza kuwa 10 minutes. Unajua chapter 1 kidogo, alafu chapter 2 sasa inachukua ile 35.
Maybe ipatie commercial break pia pale kidogo.
Ya 5 minutes.
Lazima kukuwe na commercial break ya 5 minutes.
Ah, sio ile ya Zulu kwa Zulu. Unajua kuna watu wa Zulu kwa Zulu.
Ni Zulu kwa Zulu? Ni Zulu kwa Zulu ama kulikuwa na commercial break? Ilikuwa ni Zulu kwa Zulu, chapter 2 Zulu kwa Zulu, ama kulikuwa na mapumziko kidogo?
Tulia kwa simu na wewe unafanya nini shughuli mingi mingi? Si utulie tuongee tumalizane.
Ilikuwa Zulu kwa Zulu.
Unatuletea kelele kwa simu bwana.
Ilikuwa Zulu kwa Zulu tu nayo nayo.
Oh, nayo Zulu kwa Zulu eh.
Ilikuwa ni Zulu kwa Zulu. Chapter
Miaka 25 unaweza kupiga Zulu kwa Zulu tu.
hapo unatoka integrity, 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 chapter integrity haraka haraka unakwenda formation of governments.
Boss, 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 tulia kwa simu boss. Boss.
Sawa, yes.
Whatever you are doing inaleta kelele na feedback mbaya kwa radio. Tulia.
Okay, sawa.
Tulia tafadhali na kuomba. Maanake tutampigia simu huyu mrembo na radio yako na hiyo kelele yako itasikika.
Sawa, nimetulia.
Tulia, tulia.
Tulia.
Sawa?
Okay, sawa.
Sasa mrembo yuko Nyeri bado?
Pia yako Nyeri.
Okay. So ni kumtafuta tu sasa. Alirudi kwako tena?
Kuna wakati alirudi tena.
Oh, kwa hivyo amekuja mara ngapi pale nyumbani?
Alirudi mara kadhaa.
Aha.
Amekuja mara mingi, lakini sasa alifika mahali akabadilika. Hata nikimuingia inbox nikimtext reply, naweza text message kama 6, unapata na text message kamoja hapo.
Manake wewe sasa ulikuwa unataka tu awe anakuja, wewe unafurahia na yeye anafurahia nini?
Kuna mambo yenye mimi huwa namfanyia, ndio maana anasema nampenda. Lakini sasa nimefika
Vitu kama gani? Vitu kama gani?
Mambo gani unamfanyia?
kuna mambo mingi sana.
Nini? Kwa nini?
Nini?
Kwa mfano?
Kwa mfano huwa akiniambia anataka kunibuyia kitu fulani, kama maybe anataka kitu kama nguo, hiyo namshughulikia immediately tu.
Oh, kwa hivyo unampatiaga pesa.
Nampea pesa.
Acha tumtafute. Tumtafute mrembo wake pale vile tupate kujua kuko namna gani. After Zulu kwa Zulu. Mbona tena Zulu kwa Zulu ijaendelea? Pigie simu pale mrembo wake teketeke. Penzi mita. Ikiwa inaendelea pale vile. Tujue kuko namna gani. Kumbuka ni line 7.
97 pale vile. Sasa ni connecting, connecting, connecting. Papacho se. Simu ndio ishaingia. Isha connecting.
Tunamsaka.
Sikia yuko upande gani wa Kenya?
Hello.
Halo Dina.
Hello, good morning.
Yeah.
Vipi habari za asubuhi mam?
Yeah.
Uko salama?
Niko salama.
Kwani amelala?
Kwani
Kwani Dana umelala?
Nimeamka.
Una sound ni kama bado uko kitandani. Okay, umeamka lakini bado uko kitandani. Unajua ile nyimbo zamani ulikuwa unasemaga hata wewe dadangu amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba.
amka kumekucha.
Unajua wimbo?
Yeah.
Unasikiliza redio saizi?
Sasa hivi sijasikia nilikuwa nalala.
Halo?
Hello.
Unasikiliza redio saizi?
Sasa hivi sijasikia nilikuwa nalala.
Ulikuwa walala bado eh?
Nakuwa nalala.
Basi hii ni Radio 47, hapa ndipo unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Ah.
Basi karibu sana redioni jamani.
Karibu sana. Karibu sana dadangu, jisikie uko nyumbani. Uko upande gani Dana?
Eh?
Uko upande gani kwa hivi sasa mama?
Ah, niko
Ati?
Nyeri County.
Nyeri County.
Yeah.
Na nikuulize Diana, ikiwa unalala sasa hivi, jamani, nani ambaye ameamka kumtayarishia mzee chai?
Ah. Ah. Inafaa niamke lakini sasa niko juu.
Hata sikusikii mam.
Anasema saa hii niko juu. Saa hii ndio masaa ya kuamka.
Ati umesema saa hii uko wapi?
Niko juu.
Oh, uko job.
Yeah.
Utakuwaje job na umelala? Uko job, wewe umelala, si uko kwako.
Kwangu si ninafanya kazi ya wenyewe.
Oh, unafanya kazi ya nyumba.
Yeah.
Oh.
Nimekuelewa.
Kwa hivyo mdosi anaga shida ukilala mpaka saa 2.
Yeah.
Mdosi wake ana shida, analala mpaka saa 2 eh.
Nilikuwa nafikiri nashangaa mzee atatayarishiwa chai na nani kama umelala. So mzee yuko wapi? Umemwacha wapi mzee?
Niko Nyeri tu.
Yuko Nyeri.
Yeah.
Oh, kwa hivyo mzee pia anaishi Nyeri na wewe unafanya kazi Nyeri.
Yeah.
Mzee anafanya kazi Nyeri?
Yeah, nafanya kazi Nyeri.
So mzee yuko peke yake tu nyumbani ametulia.
Yeah, peke yake.
Anajitengenezea chai mwenyewe.
Eh.
Itabidi ajitengenezee sidana bana, yuko job pale vile. Lakini huwa ukiwa off unaona unamuona mzee.
Nikiwa huko naenda.
Akiwa off anaenda kumuona mzee.
Mzee anaitwa nani kwani?
Eh?
Anaitwa nani mzee?
Naitwa Joseph Wanjiru.
Joseph?
Joseph Wanjiru.
Joseph Wanjiru.
Wanjiru.
Wa?
Joseph Wanjiru.
Joseph Wanjiru.
Eh.
Oh.
Wanjiru.
Joseph Wanjiru. Pia ni wa Nyeri.
Yeah, yuko Nyeri.
Ni wa Nyeri.
Oh, ni mzaliwa wa Nyeri eh?
Eh.
Joseph Wanjiru.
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 Ni mzaliwa wa Nyeri.
Ni Msapere.
Ah, yeye ni Mluhya.
Mkikuyu?
Hello.
Ni Mkikuyu?
Ah, ni Mluhya lakini tulikuja na yeye huku.
Ni?
Ni Mluhya tulikuja na yeye Nyeri.
O, mulikuja naye Nyeri.
Yeah.
So ulikuja na mzee wako Nyeri kufanya kazi Nyeri.
Yeah.
Na watoto mkawacha nyumbani.
Ah, hapana.
Ana toi.
Mko na watoto? Hamna watoto?
Ana toi.
Mimi niko na mtoto.
O, uko na mtoto?
Pia ako na mtoto.
Oh.
Oh, nyote mko, kila mtu na mtoto wake.
Yeah, tulipatana kati kila mtu ako na mtoto.
Walipatana kila mtu kona, walipatana wakiwa 1-1.
Okay. Naipenda hiyo familia. So wewe uko na baby boy?
Yeah.
Na yeye baby boy pia?
Yeah.
So mko na boys wawili.
Yeah.
Basi msalimie mzee wako ndo huyu katika line ya simu. We!
Wanjiru.
Yes. Yes.
Wewe ndo unaitwa Wanjiru?
Yeah, anaitwa Joseph Wanjiru.
Msalimie bebi na mwambie ni kwa nini umemleta kwa Penzi Mita.
Hello. Sasa
Poa, kwani umeniweka wapi wewe shuleni?
najua sasa mimi nilikuwa nimefika mahali kwa sababu nikitext FB message zangu au reply unanyamaza tu.
Nikikupigia simu nasema uko busy, sasa nashinda kwani nini inaendelea, ndio maana nikafika hapo tu.
Kwani sijani nilikuambia niko mfix, nilikushow hivyo kwani kulikuwa na shida?
Najua sasa mpaka nikuwe na wasiwasi kwa sababu mimi roho yangu inakupenda.
Yes, najua nakupenda surely. Mbona umefiki hapo?
Ndio maana hata yaani nimefurahi sana.
Diana.
Yeah.
Ah,
Dina,
Yeah.
hebu muhakikishie huyu jamaa unampenda, atulize roho yake.
Okay, mimi nakupenda, niko tayari kupeleka kwako, usijali, nakupenda tu sana. Tena unajua.
Okay, asante. Mimi nitafurahi.
Alafu Dina, mnunulie simu mpya huyu jamaa, simu yake iko na kelele throughout.
Yes. Yeah, iko na kelele kabisa. Kutengeneza simu za kweli.
Saa ingine ukimpigia unasikia hiyo kelele, eh?
Yeah.
Wewe nunua simu wewe Joseph nawe.
Okay, sawa, nimesikia.
Asante sana. So mambo ni mangapi Joseph?
Hello.
Mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
La kwanza,
Napendwa,
la pili,
natagwa saiti,
la tatu.
hasichukiwi.
Kwa mpigo tena zaidi na ndio penzi mita.